Lengo kubwa la mradi huu kuwawezesha watumishi wa umma kuweza kupata nyumba kwa bei nafuu ili waweze kuwahudumia Watanzania kwa karibu na kwa ufanisi zaidi. Tumeona hatua kubwa ambayo imepigwa katika nyumba 1000 ambazo zimekusudiwa kujengwa Dodoma, tayari nyumba 196 zimekwisha jengwa. Hii ni hatua kubwa na hili limefanyika katika muda mfupi sana. Lakini pia tumeona pia mwitiko kutoka kwa watumishi wenyewe wale ambao wana mahitaji ya nyumba. 94% ya nyumba zote ambazo zimejengwa tayari zimekwisha pata wanunuzi, manake tayari zimeshapata wateja. Haya ni mafanikio makubwa sana, na hii inaonyesha designing ya mradi imeendana na hali halisi na mahitaji ya watumishi wa umma. Tutumie nafasi hii kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza na kwa kuboresha hili wazo zuri sana la kusaidia watumishi wa umma. Lakini pili, tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Jenista Mhagama kwa kusimamia vizuri sana kazi hii, pamoja na CEO ambaye anasimamia moja kwa moja Watumishi Investment. Kwa hiyo tunawapongeza sana, kazi ni nzuri, tuwatie moyo pia watumishi wote waliopo chini ya kampuni hii inayosimamia masuala ya ujenzi kuhakikisha kwamba wanaendelea kutekeleza wajibu wao vizuri na kwa ubora zaidi.
Kitu kikubwa ambacho tumekuwa tukisisitiza taasisi yetu ni kuhakikisha kwamba katika miradi ya nyumba zitakazowahudumia watumishi wa umma, wanachama wa mifuko, lakini na Watanzania wengine, swala la kuangalia ni bei ya nyumba hizo, kwa sababu unapomlenga mtumishi wa umma ni lazima bei ilingane na mapato ya mtumishi wa umma, na wote tunajua mapato ya mtumishi wa umma yakoje. Kwa hiyo ninaridhika na kazi nzuri ya kusimamia maelekezo hayo ya serikali ambayo pia Mheshimiwa Rais amekuwa akitusisitiza tuone umuhimu wa kucontrol bei ya nyumba hizo. Bei ya nyumba ambazo zinajengwa na Watumishi Housing Investment Company zina upungufu wa 10% mpaka 30% kwenye bei ya soko ya nyumba kama hizo mahali pengine hapa nchini. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani wameweza kujitahidi. Kwa hiyo ukiangalia nyumba ambayo ina bei ya chini na inajengwa na kuuzwa na kampuni yetu ya Watumishi Housing Investment, ukienda kwenye soko bei zinakuwa tofauti. Hii bei yake kwa kweli ni affordable na mtumishi anaweza kuinunua kwa mkopo na baada ya muda akaimiliki.
Leo tulikuwa na ziara ya waheshimiwa wabunge kutoka katika kamati ya utawala, katiba na sheria ambao walitembelea mradi huu kwa lengo la kuangalia maendeleo ya utekelezaji wa bajeti ya serikali ya mwaka 2022/23. Wameweza kuona kwamba huu mradi ni sehemu ya utekelezaji wa programu kubwa ya ujenzi wa nyumba 1000 jijini Dodoma, ambapo katika mradi huu nyumba 196 zimejengwa na kuna nyumba za aina tano, na nyumba hizo zote zimejengwa kwa kuzingatia mahitaji halisi ya familia za Kitanzania, kuzingatia kipato chao pamoja na masuala mengine ya kiufundi ikiwa ni pamoja na sheria na kadhalika. Kwa hiyo tuna furaha kwamba wabunge wameridhika na utekelezaji wa mradi ambapo nyumba 94% katika hizo 196 zimeshauzwa na tumeweza pia kuwahudumia wafanyakazi wa vipato vya aina zote ikiwa ni pamoja na wale wenye kipato cha mwanzo, kipato cha kati na kipato cha juu. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaendelea na kazi hii katika awamu ijayo mpaka nyumba 1000 zitakapokuwa zimekamilika.
Kazi iendelee.